Ukaogopa, ukaona ya kwamba Mungu hayupo. Hata katikati ya dhoruba, yeye bado ni Mungu na ni mwaminifu, na hivyo usiogope. Danieli, Mungu alishughulika naye akiwa katika tundu la simba. Katikati ya dhoruba Mungu alikuwa naye, lakini bado Mungu anashughulika na kina Azaria, Anania na Mishaeli wakiwa katika tanuru la moto, bado Mungu hakuwaacha. Na ndiyo maneno anayosema ya kwamba katikati ya dhoruba, katikati ya magonjwa hayo, katikati ya mahangaiko hayo, Mungu anasema hivi, usiogope. Na hiyo ndiyo imani inayoshinda. Imani inayoshinda haiangalii vikwazo, haiangalii matatizo, inamwangalia Yesu katikati ya changamoto. Usiogope ndiyo maneno ya Mungu. Ni kawaida ya shetani kutuogopesha, ni kawaida ya shetani kutufanya tutilie shaka wema wa Mungu. Ziko nyakati ambazo wanadamu wanapopita katika magumu, wanaona tena Mungu ni dikteta, wanaona tena Mungu hafai. Lakini sikiliza, katikati ya dhoruba bado liko tumaini. Hiyo changamoto unayopitia ni ya muda kitambo tu, saa itafika, itakoma. Mungu atakufuta machozi ambayo unalia leo. Mungu atakufuta machozi kwa dhiki leo unayopitia leo, maadamu yeye katika neno lake anasema ahadi zake ni za kweli, na hivyo atakachosema, akisema ndio, hakuna mwanadamu atakayethubutu kusema hapana. Na ndiyo maana anatuagiza na kutuita ya kwamba katikati ya machafuko, wale wanaoitwa kwa jina lake, wanaoitwa kwa jina la Kristo, ikiwa wanaamini kweli, ni lazima wachukie kiburi, ni lazima wachukie uzinzi, ni lazima wachukie ushirikina, ni lazima wachukie kila aina ya uovu, kisha wabaki na Kristo. Hao ndio Yesu anawatafuta. Na katika neno lake anasema yeyote kila alitajaye jina lake na uache uovu. Ikiwa ninahitaji maombi yangu yajibiwe, Mungu anasema hivi, samehe wote waliokukosea, samehe wote waliokukwaza, ili upate nafasi ya kusikilizwa katika maombi yako. Ziko nyakati tunatafuta kuomba, lakini bado tuna chuki. Tunatamani Mungu asikie maombi yetu, lakini bado tuna chuki, bado ni wazinzi, bado ni wadhambi, bado ni wachawi. Mungu anasema hivi, kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Maana tunapoomba huwa tunamalizia kwa kusema katika jina la Yesu. Na unapotaja jina la Yesu, neno la Bwana linasema ni sharti uwe umeacha uovu. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, tunaposafiri katika maisha ya imani, tutambue ya kwamba tunakabiliwa na vikwazo, lakini pamoja na Bwana ni salama, maana yeye ameahidi kutuongoza. Dunia inaharibika, lakini pamoja na dunia kuharibika, bado Mungu anasema liko tumaini. Wale wanaoishi wakidumisha maisha yao na viwango vyao vya Ukristo wakiwa ni waaminifu, Mungu anasema hivi, hawatahangaishwa na tamaa za dunia hii. Dunia itapita na mambo yake, lakini wale wanaodumisha viwango vyao vya Kikristo kwa Mungu watadumu kusimama imara katikati ya ulimwengu wenye machafuko. Ayubu alisimama imara, Yesu mwenyewe alisimama imara, lakini Nuhu alisimama imara katikati ya machafuko. Bado waaminifu tunawasoma katika maandiko matakatifu. Na kwa kuwa wale walishinda, Mungu bado anatangaza, anasema hata mimi na wewe tutashinda.
Amina.
Mchana wa leo Bwana tusaidie kuishi katika hayo. Bado liko tumaini tutakapodumu kumtumainia Kristo Yesu. Mungu atubariki, abariki neno lake kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.